Nizungumze kidogo juu ya yanayoendelea katika uchaguzi huu. Kuna vitisho sana, kuna vitisho vingi sana, kuna vitisho vya watu kuuawa, na mimi vimesambazwa sana kwenye mitandao kama mnafuatilia. Kuna visingizio vya kuenguliwa, vitisho vya kuenguliwa, na mnafahamu vinazungumzwa sana. Kuna vitisho vya wagombea wetu kuenguliwa, na mnafahamu viko kila mahali. Sasa ndugu zangu, nataka nivizungumzie hivi vitisho. Kwa bahati mbaya yao, dunia ya sasa sio kama dunia ya kabla ya Tanzania ya Magufuli. Dunia ya sasa inaiangalia serikali ya Tanzania na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa kila kidogo wanachofanya. Wanatazamwa kila mahali, kila Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wale walioambiwa na Magufuli wasitangaze wapinzani wakishinda, wanaangaliwa kila hatua wanayofanya, kila hatua. Wasimamizi wa uchaguzi hao, wakurugenzi hao walioambiwa na wapa gari nzuri na kulipa mshahara mzuri, ole wako utangaze mpinzani mshindi, wanafuatiliwa na kila mtu nchini na kila mtu duniani. Hakuna tena habari ya wasiojulikana. Nafurahi kwamba askari wetu tangu siku mbili tatu zilizopita wameanza kuwa wapole, wameanza kuwa wapole. Na mimi nafurahi sana askari wetu watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa taaluma ya uaskari, sio kwa mujibu wa maelekezo kutoka juu. Hakuna kitu kinachosema askari polisi atekeleze maagizo haramu ya mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au Rais Magufuli. Kwa hiyo nafurahi kwamba jeshi la polisi wanaanza kutekeleza wajibu wao sawa sawa. Tuwatie moyo, tuwatie moyo. Wakati huo huo tuwaambie hao watu wanaotoa maagizo haramu, hakuna tena kujificha, hakuna tena, hakuna tena mahali pa kujificha. Dunia nzima inaiangalia Tanzania. Kwa sababu hiyo ndugu zangu wa Iringa, tufanye kazi zetu bila hofu, bila hofu. Sisemi tulale. Uchaguzi huu ni mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote ambao tutaufanya na ambao tumekwisha ufanya. Utakuwa mgumu kweli kweli. Tusilale, hakuna kulala, lakini vile vile hakuna kuogopa. Na nimesema na nataka niseme mbele ya wajukuu wa Shujaa Mkwawa, kitu pekee ambacho sisi tutakikubali ni uchaguzi huru na wa haki. Matokeo pekee tutakayoyakubali ni matokeo ya uchaguzi huru na wa haki. Mgombea wetu akishinda, asipotangazwa hapata tosha. Mwenye kosa atakuwa huyo ambaye hatangazi mgombea aliyeshinda kwa uhalali. Huyo ndio atakuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wasimamizi wenu wa uchaguzi wa majimbo, wa kata, msimamo wetu ni huo. Tunataka haki bin haki.
Hatutafanyia mtu yeyote fujo, hatutakubali kufanyiwa fujo, hatutaiba kura, hatutaiba kura, hatutakubali kuibiwa kura, hatutaonea mtu, hatutakubali kuonewa. Tukipigwa kofi shavu la kulia, tutarudisha makofi mawili, mashavu yote mawili. Hilo nimelimaliza. Tumesema uonevu sasa, unyanyasaji sasa, wiziwizi wa kura sasa, kulazimisha watu ambao hawakushinda wawe washindi sasa. Nilipoamka kuna watu wengi sana walikuja kuniona, wengi sana. Kuna mama alikuja kuniona. Yule mama aliniambia ametoka Mufindi. Simkumbuki jina lake kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana, lakini kwa kumwangalia tu nilijua yule mama kama amefika Nairobi, amefika kwa kuungaunga sana, kuungaunga nauli. Sitaki kusema sana, lakini mtu mwenye pesa anaonekana onekana eti. Yule mama kwangu mimi na ugonjwa wangu nilidhani ameungaunga nauli sana. Akaja Nairobi, sijui nani alimwelekeza nilipokuwa nimelazwa. Akaingia ndani akaniambia, mheshimiwa, mimi nimetoka Iringa Mufindi. Naam, nilimuuliza umekujaje? Akaniambia nimepanda panda tu magari mpaka nimefika. Nikamuuliza utarudije? Sasa nitarudi hivyo hivyo mheshimiwa. Alichoniambia ni hivi, na mheshimiwa, nimekuja nataka nikuombee. Na nilikuwa kitandani siwezi hata kunyanyua kidole, ila kuongea nilikuwa naongea. Akapiga magoti pale, akaomba Mungu, akamaliza, akasema basi mheshimiwa, mimi nimemaliza, naomba niondoke. Akaondoka. Simjui jina, ila nafahamu alitoka Mufindi. Sasa kwa nyie watu wa Iringa, watu wa Iringa katika madhehebu yenu mbalimbali, mnakumbuka yule mama wa kwenye Biblia aliyetoa senti yake ya mwisho?
Ndio.
Na bwana mkubwa akasema hii sadaka ya huyu mama ndiyo ya maana zaidi, kwa sababu ametoa cha mwisho alichokuwa nacho, au sio? Kwangu mimi yule mama na maombi yake yalikuwa ya umuhimu sana, kwa sababu nafahamu, sikumuuliza, aliniambia tu amekuja kuja hivyo hivyo, lakini alionyesha mfano wa mapenzi na upendo mkubwa juu yangu na masikitiko makubwa juu ya yaliyonitokea. Ni mama wa mkoa huu, na kwa sababu simfahamu, kama kuna mtu anaweza jirani yake labda au nini, mwambieni namshukuru sana. Na nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Iringa, nawashukuru sana wananchi wa Tanzania, kwa sababu mnafahamu sio tu kwamba nilipigwa risasi, nilikuwa nife. Walipoona sifi wakaninyima matibabu, baadaye wakanifukuza na bungeni, na mpaka sasa hivi wakati wabunge wote wameshalipwa haki zao, mimi sijalipwa zile haki nilizofanyia kwa miaka 4 kabla sijafukuzwa.
Lakini Watanzania wamesimama na mimi muda wote. Nilitibiwa kwa michango yenu, nilitolewa damu. Tanzania ilikatazwa watu kuchangia damu. Nimetibiwa, nimechangiwa damu na Wakenya nisiowafahamu, nimechangiwa damu na wazungu wa Belgiji nisiowafahamu. Lakini yote kwa yote nimerudi salama. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana kwa hayo. Manake tusipoyasema watu wanaweza wakafikiria kwamba tumesahau mema ya Watanzania hawa. Mimi sijasahau. Jambo la tatu, ndugu zangu, haya ni ya mwanzo mwanzo tu. Leo asubuhi tumepata taarifa ya kifo cha Mzee Hassan Nasoro Moyo Zanzibar. Mzee Hassan Nasoro Moyo alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati wa miaka ya Mwalimu Nyerere, na katika miaka ya karibuni katika Wazanzibari walioondoka CCM na kusema kwamba utaratibu wa utawala wa nchi hii chini ya CCM unaipeleka nchi yetu katika maafa ni Mzee Hassan Nasoro Moyo. Ni Myao wa Songea, lakini alifanya mapinduzi Zanzibar mwaka 64. Alikuwa kwenye Baraza la Mapinduzi la kwanza la Sheikh Karume. Amefariki usiku wa kuamkia leo, na naomba wote tumuombee Mungu na tuinamishe vichwa vyetu kwa heshima ya Mzee Hassan Nasoro Moyo.